Mambo vipi mwanakitaa kitaa? Mimi nikushukuru sana kuendelea kuwa mwanafamilia, na kama bado hujawa mwanafamilia ni kuombe ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza pindi tunapokuwa tumekuwekea video za kwetu wa kwanza kuweza kuzipata. Kwa siku ya leo ninayo habari kubwa ambayo pia imejiri katika viunga vya Msimbazi, ni kutokana na wachezaji ambao wameweza kuachwa, lakini kwa ambao pia wameweza kutolewa kwa mkopo. Huyu hapo anaitwa Omari Omari ambaye ameweza kutolewa kwa mkopo kwenda kwa Mashujaa, lakini pia kuna wachezaji ambao wameweza kupewa mkono wa kwaheri, yani kuweza kuachwa na kupewa thank you, akiwemo mchezaji wa kwanza kabisa kuweza kupewa mkono wa kwaheri alikuwa ni Fabrice Ngoma. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni tegemeo katika klabu ya Simba, lakini pia wameweza kutolewa au wameweza kuachwa. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kupewa thank you bwana ni Aishi Manula, Tanzania Wani, mmoja wa wachezaji ambao wana historia kubwa kabisa na klabu ya Simba. Si hivyo tu, yuko kijana huyu, kijana mdogo anaitwa Valentino Noma, mmoja wa wachezaji ambao pia walikuwa ni tegemezi katika klabu ya Simba, lakini wameweza kufanya makubwa hasa katika msimu huu ambao umeweza kuisha wa 2024 2025, na wakaweza kufanya makubwa ikiwemo kuweza kuifikisha klabu ya Simba katika fainali ya kombe la shirikisho na kuambulia ushindi wa pili, lakini hiyo haijatosha kuweza kumbakiza bwana mdogo Valentino Noma katika klabu ya Simba, na uongozi wa Simba wakaona pia waweze kumwachia aweze kupata changamoto zingine nje ya klabu ya Simba. Lakini mmoja wa wachezaji ambao wameonyesha uhai mkubwa, hata kwa mashabiki pia comment zimekuwa ni nyingi sana zikionyesha kwamba bado zinamhitaji Valentino. Lakini mwingine ambaye klabu ya Simba imeweza kumpa thank you ni huyu hapo anaitwa Hussein Kazi, mmoja ya bwana mdogo ambao pia wamefanya kazi kweli kweli katika klabu ya Simba, lakini Simba kaona wampe mkono wa kwaheri. Lakini mchezaji mwingine ni kutokea nchini Nigeria anaitwa Augustine Okejepha, pia klabu ya Simba imeona ina sababu ya kuweza kumwachia na kumpa mkono wa kwaheri. Okejepha ni mmoja wa wachezaji ambao hawajawa na msimu mzuri sana katika klabu ya Simba katika msimu huu wa 2024 2025 katika klabu ya Simba, nao wakaona pia wana sababu ya kuweza kumshukuru tu kwa kazi nzuri ambayo aliweza kuifanya. Mwingine ni ndugu yetu anaitwa Kevin Kijili. Kijili bwana ameweza kutreni sana, na dabi ya kwanza kabisa ya msimu wa 2024-2025 limpo maarufu sana kutokana na tukio la kuweza kujifunga, liliweza kumpa maarufu katika klabu hiyo ya Simba. Hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao pia wameweza mpaka sasa kupewa mkono wa kwaheri na klabu ya Simba licha ya mchango wao mkubwa kabisa katika klabu hiyo, klabu ya wekundu wa Msimbazi, akiwemo Okejepha na wengine wengi ambao pia wapo ambao hawakuwa na msimu mzuri, lakini wapo ambao walikuwa na msimu mzuri katika klabu ya Simba, lakini Simba wenyewe viongozi wao ikiwemo benchi la ufundi wakaona kuna sababu ya kuweza kuongeza nguvu kwa wengine. Nikushukuru sana mtembezi.